Bi Njoki Chege. Rais William Ruto ameongoza taifa kumpa heshima za mwisho za kijeshi marehemu Jenerali Francis Ogolla aliyefariki kwenye ajali ya ndege mnamo siku ya Alhamis. Hotuba kutoka kwa viongozi mbalimbali zikisheheni sifa kwa Jenerali Ogolla ambaye alitajwa kama kiongozi aliyeongoza kwa mfano. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Kuwasili kwa Amiri Jeshi Mkuu Rais William Ruto kuliashiria kung'oa nanga kwa hafla ya kijeshi ya kumuaga Jenerali Francis Ogolla, mkuu wa majeshi wa kwanza kufariki akiwa bado anahudumu. Viongozi wakuu serikalini waliopata fursa ya kuwahutubia wanajeshi wakimmiminia sifa Jenerali Ogolla.
As we bid farewell to General Francis Ogolla, let's honor his memory by upholding the values he held very dear: loyalty, honor, and service to our country.
He leaves behind with us his vision and the documents that we have developed to make KDF better. He was a very decisive commander and leader. He was very fair, firm but very fair.
There was a description of humility, an epitome of humility. Then the general who has fallen is indeed a symbol of humility.
Rais William Ruto na naibu wake wakisifia utendakazi wa jenerali ambao walisema ulikuwa wa kuigwa.
General Ogolla, despite being a very tough general and commander, who is celebrated for his various accomplishments, was also a very humorous man. He was full of very good jokes, and many a time in tense situations, he would make everybody feel comfortable.
General Francis Ogolla stood head and shoulders among the finest of exemplary public servants. It has been an extraordinary privilege to work closely with him, to benefit from his wisdom, experience, and insights.
Rais Ruto aidha akieleza kuwa mipango aliyokuwa nayo Ogolla ilikuwa ya kuleta manufaa makubwa kwa jeshi la Kenya.
He had an elaborate, very well laid out plan on the transformation of the military. And he had briefed me that beginning next month at the pass-out parade, I would see and the country would see something different. I regret that he won't be there.
Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga akitilia mkazo uchunguzi wa kuhakikisha kiini cha kifo cha Ogolla kimebainika.
By saying that because of the manner in which Ogolla died, a lot of rumors are flying around all over. We want these rumors to be put to rest. And this can only happen if there's a thorough investigation to tell us the cause of the death, how that plane came down. But also, Your Excellency, this is also time to take a relook at our equipment and our military.
Hafla hii ya kijeshi imefikia kikomo na hotuba kutoka viongozi mbalimbali zilizoashiria unyenyekevu wa Jenerali Francis Ogolla aliyeongoza kwa matamshi yake na matendo yake.